Soko la dhahabu la kwanza Tanzania kuanzishwa baada tu ya kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba lazima tuwe na masoko rasmi ya madini. Kwa hiyo hapa Geita tulianzisha soko hili la dhahabu. Kuna miundombinu mingi imeendelezwa katika soko hili, na hili soko tumejenga kwa mapato yetu ya halmashauri ya mji kushirikiana na mgodi wetu. Kuna fedha zinaitwa fedha za CSR, na tumetumia takribani bilioni 5.8 kuendeleza miundombinu ya hili soko. Kuna majengo makubwa manne. Nafikiri tutakapotoka hapa tukizunguka tutayaona. Labda nizungumze kitu kimoja kwamba hili soko la dhahabu limekuwa na faida sana kwa halmashauri yetu, lakini pia kwa nchi. Maana hata jana waliokuwepo walioona kwenye media, nikimnukua mkuu wa mkoa, kwa mwezi wa 7 tu peke yake biashara iliyofanyika hapa ya madini ni takribani bilioni 1.8 kwa siku. Na ili jengo tulivyolijenga tumeweka miundombinu ya kutosha kumwezesha mfanyabiashara kufanya biashara yake kwa uhuru na kwa usalama. Kwa mfano, kuna hili jengo lina ofisi zote za serikali zinazohusiana na biashara ya madini. Kuna watu wa madini, kuna watu wa TRA, kuna ofisi za uhamiaji. Hapa hapa kuna mabenki yanaweza kufanya hizo transaction za fedha. Kama tunavyojua kwamba biashara ya madini inahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo kuna benki, mtu anafanya biashara yake hapa, anauza, anachukua fedha zake anazotaka kutumia, lakini anaweza kununua bidhaa hiyo ya madini. Na jambo ambalo naweza nikazungumza manufaa makubwa ni kwamba utoroshaji wa madini kupitia zile njia za panya tunahakikisha kwamba umepungua sana au umetoweka. Kwa sababu kwanza, kitu ambacho watu wa madini Wizara ya Madini imejitahidi, ukiingia huko ndani utakuta bei ya madini imewekwa kila siku. Kuna bei ya soko la dunia, lakini kuna bei ya soko la ndani. Lakini pia vile vile kuna vipimo vya madini ambavyo vimewekwa kuonyesha kwamba hii dhahabu ni halisi au hii si halisi, ina kiwango cha uchafu kiasi gani. Kwa hiyo vyote hivyo utavipata hapa. Na kitu ambacho naweza nikawahakikishia, maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, yana manufaa sana hasa kwenye upande huu wa madini. Tumeona watu saizi hana haja ya kuzunguka na madini yake. Yaani akipata tu madini uelekeo ni kwenye haya masoko, ikiwemo hili soko letu la Geita ambalo ni soko kubwa kwa mkoa huu wa Geita. Na tutakapokuwa tunaelekea kule ndani tutaweza kuona hizo ofisi zote nilizowatajia. Lakini mbali na hilo, halmashauri ya mji awali hapa kulikuwa kuna soko na stendi mapema sana vilikuwa hapa, lakini ni eneo ambalo lilikuwa haliridhishi, halina hadhi kabisa. Kwa hiyo tuliamua kuliboresha na tumejenga majengo mawili ambayo yana ofisi hizo za wafanyabiashara ya madini wenye leseni, lakini ambao wanaruhusiwa kufanya biashara halali ya madini. Ziko humu ofisi nyingi sana. Kwa mfano hayo majengo mawili tuliyojenga huko mbele huko yana ofisi za chini tu kwa ajili ya wafanyabiashara ya kawaida, acha madini, ni ofisi karibu 78, ni maduka 78 tumejenga huko chini. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea kuona, tutaona na tutajaribu kuwasikia wafanyabiashara baadhi ya madini wanavyoweza kunufaika na eneo hili. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba Geita tunatekeleza maono ya nchi kwa sasa chini ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa sababu hili soko limekuwa na manufaa sana. Na ushuru unaokusanywa hapa, kama mlisikia kwenye kampeni siku ile anazungumza, miongoni mwa zile fedha nyingi zinazokusanywa kwenye madini zinatoka kwenye hili eneo la soko la dhahabu.
Naitwa Kanuda Makono, nipo kwenye ofisi ya mnunuzi wa madini ambaye ni dealer license, ana own dealer license. Anaitwa Makono Maganyala Kaniki. Kama unavyoona hii ni mfano wa ni dhahabu, sio mfano wa dhahabu. Ni dhahabu kama ilivyo hivi, na hii uzito wake ni kama gramu 1000. Ikiunganishwa hiki ni ilikatwa kipande kaunganishwa, lakini unaweza kwenda kuiunganisha kwa kuiyeyusha kwa gesi. Unatumia gesi kuyeyusha ili iweze kuwa baa moja wakati wa kufanya boxing. Toka hili soko limekuwepo hapa ni limeleta manufaa kwa wachimbaji, maanake wanapata urahisi kuuza madini yao kiurahisi zaidi na kulipwa fedha zao kwa haraka.
Na kwa hiyo wanapata faida na manufaa makubwa. Hili soko toka limeanzishwa limesaidia wachimbaji kwa sababu upatikanaji wa huduma ya ununuzi ni rahisi, wanauza kwa haraka na bila usumbufu wowote, tofauti na ilivyokuwepo zamani ambapo kulikuwa hamna utaratibu maalum wa uuzaji wa haya madini. Pili, pia ukusanyaji wa kodi pia ni rahisi, na kama mnavyoona serikali inaongeza makusanyo ya kodi kwenye upande wa madini, kila mwaka yanaongezeka. Hii yote ni manufaa ya hili soko. Kiufupi, mchimbaji anapochimba madini yake kule maeneo ya wachimbaji kunakuwa kuna watu wanaitwa mabloka. Wale ni wanunuzi wadogo wadogo. Wale mabloka wakinunua, wale wachimbaji wanawauzia wale mabloka. Wale mabloka wakinunua, maana wale mabloka ni wanunuzi wa kati. Mabloka na wenyewe wanakuja kuuza hapa sisi kwa madila. Sisi ni madila ambao tunanunua afu baadaye tunasafirisha nje. Kwa hiyo sisi tuna export madini nje ya nchi. Na pia mchimbaji anaweza akapata akachimba dhahabu yake kule, sio lazima aiuze kwa broker, anaweza akaja direct. Kwa hiyo mimi nanunua kwa broker, pia nanunua hata kwa mchimbaji. Kwa hiyo yeye mwenyewe atachagua njia gani ni rahisi. Kiufupi, hiyo ndio system tunaotumia. Mchimbaji atakapofika kwenye hili soko, kitu cha kwanza atafikia ofisi ya madini ambapo imewekwa kwa mujibu wa sheria, atapimwa madini yake, atapigiwa kodi yake. Baada ya kumaliza kuisajili ndio atakuja kwangu ambaye ni dealer, ambaye nitamkaribisha, tutaongea, nitamwambia bei yangu nayonunulia siku hiyo, ataniuzia, baadaye malipo tutaongea, kama ni account nitampa cheki au kama ni cash, vyovyote atakavyotaka yeye mwenyewe.